Yes, shalom. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Watu wa Mungu, kuna vitu vingi sana vya kiroho ambavyo natamani watu wengi wavielewe kwa umakini na wawe active, wawe awareness na hivyo vitu. Tumekuwa na kundi kubwa ambalo halina access na vitu fulani fulani kwenye maisha yao. Kwa mfano unakuta mtu hana access na ndoa, anahitaji ndoa lakini hana access na hiyo ndoa. Unakuta mtu anahitaji kuwa na pesa nyingi lakini hana access na hiyo pesa nyingi. Mtu anataka kuwa na biashara kubwa lakini hana access na hiyo biashara kubwa. Unakuta mtu anatamani kujenga lakini hana access na huo uwezo wa kujenga. Unakuta mtu labda anataka kuwa na kitu fulani lakini hana access. Kitu kimoja kinachoweza kukuambia kwamba umezuiliwa na hauna access na vitu fulani ni pale ambapo umekuwa ukitamani vitu, matarajio yako, matamanio yako mara zote huwa hayafikii. Unatamani kuolewa, kuolewa imekuwa ni ngumu. Unatamani kuwa na biashara kubwa, kuwa na biashara kubwa imekuwa ni ngumu. Unatamani kusafiri, unatafuta visa, umekuwa na hayo matamanio. Njia mojawapo ya kukuambia kwamba umekuwa denied, huna access ya kiroho juu ya vitu fulani ni pale ambapo matamanio yako hayatokei. Matamanio yako yote yakiwa hayatokei, chochote kile unachokitamani alafu kisitokee, manake hauna access juu ya hicho kitu kiroho. Watu wa Mungu, kuna vitu vingi vinaweza vikasababisha mtu akakosa access na vitu kiroho, au akawa denied spiritual. Kwa mfano nitarudia tena hizi ndoto, umenisikia nikizungumza mara kwa mara. Mtu anaota ndoto za mazingira ya zamani. Mtu anaota ndoto za shuleni, kule kule alikotoka, alishamaliza shule ya msingi lakini anaendelea kuota mazingira yale yale ya shule ya msingi. Alishatoka chuoni lakini anaendelea kuota ndoto za mazingira yale yale ya shule ya msingi alikotoka, chuo, sekondari. Wakati mwingine ni mazingira aliyoishi zamani, ni vyuo alivyo, ni maeneo aliyoishi zamani, ni mazingira ya kijijini, alishatoka huko, ni sehemu aliyokuwa anafanya kazi zamani, alishatoka huko, ni sehemu fulani aliyokuwa, lakini anaendelea kuota hayo mazingira ya zamani, mazingira ya shule za zamani. Watu wa Mungu, ndoto hizi zinaweza zikawa ni moja kati ya sababu kubwa kwa nini hauna access na vitu fulani kwa namna ya mwilini. Kwa mfano, tuseme umekuwa ukiota ndoto za nyumbani kwenu, kijijini kwenu, ulikotoka zamani. Hii ndoto inaashiria kwamba umefungiwa. Nisikilize, hii ndoto inaashiria kwamba umefungiwa, umekuwa locked kule kijijini kwenu spiritual. Umekuwa ukiota ndoto za shule za zamani. Hii ndoto inaashiria kwamba umekuwa locked spiritual kwenye zile shule unazoziota. Umekuwa ukiota watu wa zamani, maanake kuna namna umekuwa locked, umefungiwa kwa hawa watu zamani. Umefungiwa kwa hawa watu. Fikiri jambo hili. Mimi ninaota shule ya msingi niliyosoma zamani, ni ndoto inayonisumbua mara kwa mara. Spiritually nimesema maana yake ni nini? Maana yake mimi nimefungiwa kiroho kwenye hiyo shule, nimekuwa locked. Alafu opportunity yangu iko mjini, pesa zangu ziko mjini, vitu vyangu viko mjini. What does it mean? It means I don't have access kwa ajili ya zile opportunity zangu. Mume wangu, mke wangu, watoto wangu, pesa zangu, biashara yangu, wateja wangu wako mjini, lakini mimi nimekuwa locked kijijini spiritual. Kama sitapambana kutoka huku kijijini kiroho, kwa sababu either huku nakoota ndiko kumeninyima access, na access ya namna hii manake sina uwezo wa kutoka kule walikonifungia kufuata mahali fursa zangu zilipo. Ndoto zangu ni kufanya biashara kubwa mjini. Ndoto zangu ni kusafiri kwenda Marekani. Ndoto zangu ni kuwa na huduma kubwa, lakini ndoto zangu zinaashiria kwamba nimefungiwa mahali fulani spiritual. Kama sitatoka hapo, nitaendelea kuwa denied, nitaendelea kukosa access spiritual. Watu wa Mungu, kesho natamani tuanze tena maombi kwa ajili ya uchumi, tukitafuta access Kwa eneo la uchumi, kwa eneo la fedha. Nitakuonyesha vile ambavyo watu wengi wenye maono makubwa, wenye mawazo makubwa, wenye ndoto za kuwa matajiri wakubwa hawana access na pesa kiroho, hawana access na opportunity zao za kuwapatia pesa kiroho. Kwa hiyo ni sehemu ya kujitoa, alafu tuombe tena tuone Mungu atafanya nini. Kwa hiyo kama uko Dar es Salaam siku ya kesho Ijumaa tutakutana kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 1, mpaka saa 2 usiku. Mahali ni Mbezi Beach Goigi. Nataka tupate access ya pesa. Nataka tupate access ya fursa zitakazotupatia pesa. Kuna kazi iko sehemu fulani, ile ni fursa, hauna access nayo. Kuna tenda iko sehemu fulani, ile ni fursa, hauna access nayo. Kuna wateja wako sehemu fulani, ile ni fursa, hauna access nao kiroho. Ni mpaka utakapotafuta divine access, ni ya kiroho, ya kiungu, ili uweze kupata wateja, ndio unaweza ukafanikiwa. Watu wa Mungu, kama wewe ni mfanyabiashara, kama wewe ni mfanyakazi, kama unafanya kazi yoyote ile ya kujitegemea na kupatia pesa, unaotegemea kupata pesa na kufanikiwa, kama utadharau mambo ya pesa, kama utadharau mambo ya kiroho, utaishia kuchanganyikiwa tu. Kama wewe ni mfanyabiashara, ni mfanyakazi, kuna kitu chochote unachokifanya kupata pesa, ukidharau mambo ya kiroho utaishia kuchanganyikiwa tu. Tukutane kesho siku ya Ijumaa, mahali ni Mbezi Beach Goigi, ukumbi unaitwa Mateo Hall, kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku, tukitafuta access ya fursa zile za pesa. Nitakuonyesha namna ambavyo watu wengi wamekuwa denied kwenye ukuu wao. Matajiri wakubwa wamekuwa denied kwenye ile eneo la pesa kwa sababu ya kukosa tu access. Kwa kesho tukutane, lakini pia usisahau tuna mkesha mkubwa sana. Sitamani mtu yoyote akose. Mkesha huu tumeuita ni mkesha wa majibu. Utafanyika tarehe 4 ya mwezi wa 7 siku ya Ijumaa kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 11 alfajiri. Mahali ni hapa Dar es Salaam, Mbezi Beach Goigi, ukumbi unaitwa Mateo Hall. Huu mkesha usikose. Singles wote mnaomwamini Mungu kwa habari ya ndoa, kama unaweza kusafiri tafadhali safiri. Kwa mara ya kwanza nitawavalisha zile pete nilizoambiwa Mungu alinisemesha kwa mafunuo nivalishe watu hii pete, nivalishe wale watu wanaomwamini Mungu hii pete ya ndoa. Hizi pete nitakuvalisha hii pete na kuna nguvu itakuvaa. Watu wa Mungu, kuna watu mnahitaji kuonekana. The moment utakapovaa hii pete tu, kuna kitu kitatokea kwenye maisha yako. Kwa kama unamwamini Mungu kwa habari ya ndoa, huu mkesha ni wa muhimu sana. Usiache kusafiri huko Dodoma, huko wapi, huko wapi, huko Simiyu, huko Bukoba. Tumeandaa huu mkesha siku ya Ijumaa ili uweze kusafiri. Jumamosi ni ya mapumziko, Jumapili ni ya mapumziko, Jumatatu ni Sabasaba, uweze kupumzika vya kutosha. Kwa hiyo wote jiandaeni kwa huu mkesha. Ni siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 7, kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 11 alfajiri. Mbezi Beach Goigi, ukumbi unaitwa Mateo Hall. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Wengine wote tukutane pia siku ya Ijumaa kesho. Shalom. Nisaidie pia kushare.